Mimi naitwa Jamali Saidi, niko mtaa wa Rwamishenyi. Sasa kwa sasa hivi saa 7 kasoro tuko nje, sio mimi peke yangu, ni kwamba watu wote wa mtaa wa Rwamishenyi wako nje kwa ajili ya tetemeko la ardhi hili lililopita. Kwa kama saa 5 hivi kasoro au saa 5 na dakika, watu walikuwa wanajipanga kulala, wameandaa, wengine walikuwa wameshalala, wengine ndio walikuwa wanamalizia kula, likarudi likapita tena likastua, kiasi kwamba hadi sasa hivi watu wote, yani mtu amani hana. Labda sijui tufanyeje au serikali inaweza ikatusaidiaje kuhusu janga hili.
Naitwa Eric. Kwa ajili ya tetemeko la ardhi ndio maana tuko nje. Naogopa yani kwamba majengo yanaweza kupasuka tukafia ndani. Mida ya kama saa 4 ndio limepita kidogo, ndio maana hatujarudi hata ndani. Tumehofia kuwa litarudi kama saa 7 katukuta ndani, ndio maana tuko nje.
Naitwa Anita Godwin. Sasa hivi tunaogopa hata ndani kuanzia saa 6, kuanzia saa 4, saa 4 na nusu ndo kimekaribia hiki kijitu kimerudi. Kwa hiyo tumeogopa hata kuingia ndani, mpaka sasa hivi tuko nje, tumelala hata na watoto wetu, tuko tunaliwa hata na mbu, tuko tunaliwa hata na nini, kila kitu kinakimbia, unakaa tu nje unalala. Tunaogopa hata kuingia ndani. Tunaona tukiingia ndani unasema kwamba tujiazari, tusiingize watoto ndani, tukae nje. Kwa hiyo ndo hivyo, tutakuwa hapa mpaka kesho asubuhi. Tukiingia ndani hatujui kwamba kijitu hiki kitarudi saa ngapi.
Naitwa Filimon. Kwa ujumla ni kwamba hali ya hewa bado haijatengamaa vizuri. Ukiangalia kwa ujumla ni kwamba familia ziko nje, hali ya hewa inabadilika kila kukicha. Wanaposema kwamba kwa kweli, kwa ujumla hatuna takwimu kamili wala hatuna idadi kamili ya kujua kwamba serikali haijatupa ratiba kamili kwamba hii hali itaendelea kuwa mpaka lini. Tutaendelea kukaa hivi hivi, hali itakapokuwa inatokea tunaingia ndani, hali inapobadilika tunatoka nje. Kwa hiyo yani ina maana kwamba kuna sintofahamu kwa ujumla, hatuna amani. Kwa hiyo kwa ujumla hamna amani ya kutosha, hamna amani ya kutosha kwamba tunapotoka nje, ina maana mpaka saa hizi unavyoona familia hizo zote lazima ziwe nje mpaka kesho asubuhi.
Naitwa Juma Hemedi Salum. Tupo nje kwa ajili ya janga la tetemeko la ardhi. Maana ukiingia ndani, angalia watoto walivyo. Tumeona tu tulale nje, maana nyumba zimeshaanza kutikisika. Ndio hivyo, watoto hawana amani. Bora tukae hapa nje, hatuna jinsi. Labda ni kuomba tu, tukaangalia tunaweza tukaponaje, sisi kupona, watoto wataponaje? Maana sasa hivi hatuna sehemu ya kwenda, hakuna mtu wa kumlilia, labda kila mtu kwenye nafsi yake ajue ni kitu gani cha kufanya. Muhimu ni kuomba tu. Kama sisi tumelala na watoto hivyo, hatuna sehemu ya kufanya, kila kitu tumeacha ndani, tutafanyaje?
Haya, pole sana.
Acha tukae hapa, Mungu ndiye anayejua.